Jason, where is it?
Ladies and gentlemen, it was an absolute pleasure. Couldn't have thought of a better place and better time to spend with the better people. Ladies and gentlemen, it's a wrap. It's a
Kupitia video fupi akiwa jijini Paris nchini Ufaransa, Diamond aliwapa taarifa wa Tanzania ya kuwa wakae kwa mkao wa kula wakitegemea ngoma kali kati yake na star huyo kutokea nchini Marekani mwenye subscribers milioni 33.6 YouTube. Huku ukurasa wake wa Instagram ukiwa na followers milioni 35.3 na TikTok akiwa na followers milioni 59. Huyo ni Jason Derulo. Pia Jason Derulo anajulikana kwa nyimbo nyingi duniani ukiwemo wimbo wa Stupid Love. Amefanya ngoma hii akiwa na wasanii kama Nicki Minaj, French Montana, David Guetta, huku kwa upande wa Afrika akifanya remix na msanii Bayanni kutoka Nigeria. Kutazama video nzima Komasava Remix, ingia kwenye YouTube ya Diamond Platnumz utaikuta wimbo wa Komasava Remix. Full video ipo hapa tu kwenye channel yangu, nitakuonyesha baadhi ya vipande ambavyo tumevitoa katika video ya Komasava Remix. Bwana, ngoma imefanya vizuri na ngoma imeweza kuwa trendi kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya masaa 3, imekaa namba 1, imeongoza kwa viewers. Ngoma imetizama na watu wengi kutoka mataifa mbalimbali. Mtu mzima Diamond Platnumz ametisha na amewakilisha nchi vilivyo. Tutarajie mambo mengi mazuri kutoka kwa Diamond Platnumz, maana mlango huo wa kufanya collab na Jason Derulo ni hatua kubwa sana. Na Jason kama unavyofahamu, Marekani ni msanii famous sana, msanii maarufu. Unavyotaja Jason Marekani hakuna asiyemfahamu Jason Derulo. Kwa hiyo msanii wetu naye atajulikana kimataifa. Bana, endelea kufuatilia YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naomba subscribe, na pia nipende kukushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Endelea kuwa nasi. Goma ili hapo Komasava.